Bana, ni channel ya Bio Media kwa mara nyingine tena mbele ya skrini ya simu ya kwako. Muhimu zaidi ni kuendelea kuhabarishana yale ambayo yamejiri kunako mitandao ya kijamii. Nini ambacho kimekiki ni kupitia kauli ambayo amefunguka Hamisa Mobetto. Amefunguka mazito kuhusiana na penzi lake na Aziz Ki mara tu baada ya Aziz Ki kuondoka hapa nchini Tanzania. So ni saa kadhaa tu ambazo zimeweza baada ya mumewe Stephane Aziz Ki kuondoka nchini kwenda kujiunga na klabu ya Wydad Casablanca kule nchini Morocco. Hamisa Mobetto amefunguka na kuzungumza sasa. Mrembo huyu na Aziz Ki bwana waliweza kuoana miezi kadhaa hivi iliyopita wakati akichezea kunako klabu ya Dar es Salaam Young African ambayo ni bingwa mtetezi wa ligi kuu barani Afrika iliyoongoza msimamo wa ligi kwa pointi kama 73 hivi. Na Mobetto bwana amezungumza na Mwanaspoti jijini Dar es Salaam kuwa hakuna kinachomzuia kwenda kuungana na mumewe nchini Morocco na kusisitiza kwamba haachwi mtu nyuma jamani. Amekuwa na maswali miongoni mwa mashabiki wake wakiwa wanajiuliza maswali mbalimbali, lakini pia mashabiki wa soka sana sana wamekuwa pia na maswali kama endapo ataenda mlimwende huyo na mumewe atamhamishia maisha yake huko Morocco au ataendelea kubaki Tanzania. So Mobetto amesisitiza kuwa atakuwa bega kwa bega na mume wake kwani ni halali yake na haachwi mtu, kwani wameshakuwa tayari mwili mmoja. Nikukumbushe tu kwamba ndoa hii ilifungwa kubwa kabisa, sherehe zilifuata, sherehe ambazo zilikuwa ni kubwa za aina ya kwake ambazo hazikuwahi kuonekana. Hivyo yule ni mke halali wa Aziz Ki. So amezungumza na iko nukuu yake hapa, anasema we haachwi mtu hapa, nakwambia nitabanana na mume wangu hadi mwisho, nitaondoka naye popote atakapokwenda nchini na Morocco tutakuwa wote. Amesisitiza Mobetto na kukiri kwamba hakuondoka naye Mei 19 usiku kwani bado yupo Tanzania akijiandaa kwenda, muda si mrefu ataweza kuondoka. Anasema sijaondoka bado nipo, ila muda si mrefu nitamfuata alipo mume wangu kwa sababu nina haki zote za kuwa naye karibu. So popote ambako atakuwa na nitakuwa naye. Kiukweli haachwi mtu kama baadhi ya watu ambavyo wanasema. Naona kwenye mitandao kila mmoja anasema lake, mara ndoa itavunjika, mara nimeachwa. Kwa nini watu wasifanye mambo yao jamani? Na wakaniachia ndoa yangu. Niwaambie tu kiukweli, kuhusiana na ndoa yangu mtasubiri sana kwangu. Mwanaspoti ilitaka kujua ni namna gani ambavyo ataweza kufanya kazi zake akiwa ni balozi wa kampuni nyingi hapa nchini Tanzania, na amesema kwamba hakuna kizuizi chochote ambacho kinaweza kumzuia kwani dunia yote kwa sasa ipo kiganjani. So amezungumza tena Hamisa na yuko nukuu yake hapa kwamba kwa balozi sio issue, mbona wako watu ni balozi Tanzania na hawaishi Tanzania, hivyo hata mimi naweza kufanya kazi zangu kama kawaida na kwenda nchi nyingine, sio kikwazo cha kampuni ninazozifanyia kazi ama biashara zangu zishindwe kuendelea. Amesisitiza Hamisa Mobetto. Hii ni mara tu baada ya mume wake kuondoka rasmi nchini Tanzania ambaye ni Stephane Aziz Ki, na yeye akiwa ameendelea kusalia hapa nchini Tanzania. Wengi wakiwa wanajiuliza maswali, je, ndo kwamba hataondoka ama ataondoka niendelee kujipa time? So ni moja kati ya interview ambayo imefanyiwa na Mwanaspoti na kuweza kufunguka mazito kwamba kuhusiana na mitandao ya kijamii kila mtu amekuwa akitumia jukwaa hilo kuzungumza lake, awaambie tu kwamba kiukweli watasubiri. Ndoa yake na Aziz Ki haivunjiki leo wala kesho, na yeye kuwa ambassador kwenye makampuni mbalimbali haizuii kusafiri kuondoka hapa nchini na kumfuata mumewe huko nchini Morocco, kwani lazima ataenda, akikumbusha tu kwamba dunia sasa hivi ipo kiganjani. So kazi zake zitaendelea kwenda, kila kitu kitakuwa kinaendelea kufanyika, lakini ukweli ni kwamba Aziz Ki ni halali yake na haiwezi kuruhusu aende mbali na yeye. Endelee kujipa muda na kuweka mambo sawa, muda si mrefu basi na yeye ataweza kufunga safari na kuondoka kuelekea kule nchini Morocco akienda kumfuata mume wake ambaye ni Stephane Aziz Ki. So kwa wale ambao walikuwa wakikaa na kusubiri kwamba ndoa itavunjika, basi tuwape tu habari njema kwamba watasubiri sana. Penzi liko moto, ndoa tunayo na tunatamba nayo na tunahakikisha kwamba haivunjiki na tukawapa watu maneno ya kuzungumza. Huyo ni Hamisa Mobetto kwa mara ya kwanza kabisa ameweza kuzungumza na kuvunja ukimya ambao nafikiri umekuwa muda mrefu, huku mitandao ya kijamii kila mtu akizungumza lake. Kwako msikilizaji na mfuatiliaji, inawezekana ni fans wa kake Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto.
Una lipi la kuzungumza kuhusiana na haya ambayo Hamisa basi ameweza kujibu yakiwa yanaenda kwa mashabiki mbalimbali ambao pengine wanajua kwamba ndoa yao inaweza kuvunjika? Ameweza kujibu na kuzungumza na kuwapa matumaini wale ambao wanapenda kuwafuatilia na kuwaona wakiwa pamoja. Je, umefurahia kwa haya ambayo Hamisa amejibu ama vipi? Endelea kuachilia comment yako hapa, tuko tunapita nayo uzuri kabisa kunako next video. Hii ni channel ya Bio Media, channel pekee ambayo unajipakulia habari mbalimbali muhimu. Niko subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu. Na mimi ni official Rose D, Facebook, Instagram tunapatikana, TikTok tunapatikana, jina ni moja tu, Bio Media. Endelea kutufuatilia, hope umeenjoy, endelea kusubscribe, endelea kubaki na sisi for more updates.